Baraka ikutembelee na wewe unatii sheria. Si unajua sheria, mwana bodaboda? Twende nalo. Blessed hapa maeneo Nyahururu 92.1 Triza. A very good morning to you. Pia nawe barikiwa kabisa Dorin. This Ebenezer Thursday, mimi nabarikiwa tu. Chris Junior, asante Mungu amegeuza matanga yangu kuwa machezo. Ulinivua gunia ukanivika furaha. Ah, this is a very nice version by the way. Kugeuza matanga yangu kuwa machezo. Ulinivua gunia ukanivika furaha. I tell you. Thank you. Asante sana Chris. Thank you so much. Mr. Jared, how are you? Kutoka 99.9 Kisii. Asante sana, barikiwa kabisa. Alright, safi kabisa. Bwana Yesu asifiwe mama taifa. Mimi ni Elizabeth, Mungu amenilinda pamoja na familia yangu. Niko maeneo ya Kitengela. Haya, sawa. Si nikupatie ushuhuda alafu pia tunaendelea kujiandaa kwa sababu ya neno eh? Good.
Ushuhuda.
Hello.
Yes, hello mama.
Nzuri.
Mama Taifa hapa. Cynthia, unasema uko wapi?
Niko maeneo ya Siaya saizi.
Siaya. Sawa, shuhudia mama, shuhudia.
Sasa ilikuwa mwaka wa 2020 mwezi wa tatu hapo. Nilikuwa bado niko kidato cha tatu. Tulikuwa tunaenda nyumbani half term. Sasa usiku wake nilikuwa nalala. Huwa napenda kuota vitu wenye yani sijaiota. Sasa kuna kitu niliota, nilikuwa na fight na devil. Sasa kuamka asubuhi, nikaona tumbo inaniuma, inaniuma tu ile yani style yenye haijai niuma.
Yes.
Nikaambia wazazi wangu, wazazi wakaniambia hiyo ni kitu ya kawaida tu. Nikakaa nikakaa nikaona hapana, inauma na inakata, nakatwa na kisu.
Na
Nakatwa maini na kisu.
ukawaambia hiyo ndoto?
Ani sasa hiyo ndoto ili happen usiku na hizi zilikuwa live.
Ndio nakuuliza, wazazi uliwaambia hiyo ndoto?
Yeah.
Wakasema ni kawaida.
Yeah, wakasema hiyo ni kitu ya kawaida tu. Sasa ikaanza tu hivyo mchana yote, tumbo ikaanza kuuma. Sasa nikaona changes, inauma, alafu nasikia ni kama nakatwa tu na kisu kwa tumbo. Nikiinama in one side unasikia ni kama maji inamwagika, una feel tu hiyo design ya maji kumwagika, inamwagika inarudi on one rib. Sasa hapana, wakaamua kunipeleka hospitali. Tulienda hospitali ya kwanza hapo St Mary's, wakaniambia niko na shida fulani in my umbilical cord.
Mm. Eh?
Wakaniambia itabidi uende operation, wakaniandikia barua ya kuenda Kakamega ya operation. Sisi ilikuwa inafaa niende operation Kakamega, wakanid 20,000. Sasa second day kuna mgeni alitutembelea akapata niko kwa hiyo hali, akasema hapana, msikimbilie operation, inafaa mtafute kwanza maombi muone ni nini. Madawa nilikuwa nazo kama zote. Sasa tukaenda hiyo, ikabidi atupeleke kwa mwombaji mmoja. Vile tulienda akaniambia the more ungeenda tu hiyo operation na wakuwekee hiyo kisu, hapo ndio ungemaliza tu na maneno yako, ungekufa. Walikutumia jini kwa tumbo. Sasa wakaniombea. Kweli hiyo siku nililala vizuri. Hizi siku zingine sikuwa nalala, mchana nakaa vizuri, ikifika usiku nasumbukana tu siku yote.
So sasa that was in 2020. Sasa tuko 2023. Mungu amefanya nini?
Naona Mungu aliniokoa juu ningeenda kwa kisu ukweli ningekufa, lakini kwa vile tulienda maombi tu kwanza tuangalie kama kweli ni hiyo. Naona nilifika kwa mwombaji akaniombea na nilisikia tu tumbo yangu ikirudi sawa.
Mwombaji ni pasta
Pasta mama tu
wa kuombea watu mitaani ama kona kanisa?
Ako na kanisa.
Sasa tumbo lilipona?
Tumbo ilipona nikarudi normal. Sasa ati walikuwa wanataka ati sasa unajua kwa vipimo ilikuwa inasemekana eti upande wangu wa uzazi imeharibika, sasa waende wainamishe hiyo umbilical cord, hiyo nyumba ya mtoto wainamisha, wafanye operation wainamishe.
Kuanzia We, okay, sawa sawa. Na sasa huwa mnaonana na huyo mwombaji? Kuanzia wakati?
Tunaendanga huko nikiwa Mumias nyumbani wa tunaenda huko sometime.
Oh, unaenda church huko?
Now, next time ukiota ndoto kama hiyo, unaamka unaipinga na neno la Mungu. That is how you counter attack. Wewe ulipoota ulinyamaza, na unajua kunyamaza ni kama kukubaliana. Ya ukiota ndoto mbaya kama hiyo alafu unyamaze, uingiwe na uoga, sasa unaenda kama unaambia watu, unajua nilikuwa nimeotaota hivi, unaanza kukubaliana na shetani. Usipatie shetani makubaliano. Ukiota ndoto mbaya, amuka, tuma neno la Mungu, hilo neno lita counter attack hiyo ndoto. Sawa sawa?
Yeah.
But we thank God ya kwamba ulirudi sawa. Endelea hivyo hivyo na umtazame Mungu.
Okay, asante.
Asante.
Ushuhuda. Radio.